Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 28 mwezi wa 4 mwaka 2023. Siku nzuri kabisa, siku ya Ijumaa, kwa moyo mkunjufu kabisa nikukaribisha kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Mimi ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kubwa nikukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia tufuate kwenye kurasa zetu za Facebook ni Shehani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, lakini pia Twitter na TikTok ni Toka Zamani _TV. Na bila kupoteza wakati tunaanza dukuzi siku hii ya leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Tanzania Rwanda kukuza biashara, Samia asema kiwango cha sasa ni kidogo, Kagame aeleza umuhimu wa Tanzania kwenye nchi yake. Habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Majaliwa, msaada wa kisheria kwa wanyonge, kudumisha amani. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Taksi, Samia amewapigania waliokuwa Sudan. Habari katika ukurasa wa 3. Majambazi wavunja maduka ya mawakala na kupora milioni 31. Habari katika ukurasa wa 17. Lakini pia gazeti hili limeandika madini yaja na vipaumbele 6, bajeti ya bilioni 89. Habari katika ukurasa wa 3. Japan kusaidia ukuzaji sekta ya kilimo uvuvi. Habari katika ukurasa wa 3. Serikali, hakuna kabila lenye asili kuliko mengine. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni vilio furaha kurejea nchini, ni Watanzania 206 waliokimbia machafuko Sudan wasimulia hali ya hatari iliyokuwa inawakabili, waliobaki wataka waombewe. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika madini ya kimkakati neema ajira mpya. Waziri wa madini Dr. Doto Biteko asema madini hayo yataendelea kufungua njia ya kukuza uchumi, ajira kwa vijana, ahidi kufuta tozo kwa wachimbaji wadogo, aeleza sababu ya bei ya dhahabu kupaa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Walichojadili Samia Kagame wakikutana. Kiongozi huyo wa Rwanda yuko nchini kwa ziara ya kikazi na jana alikutana na Rais Samia na kufanya mazungumzo. Habari katika ukurasa wa 5. Maagizo 12 tuhuma za mauaji hifadhini. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika vikwazo mbinu kukuza biashara ndogo vyatajwa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi, na hivi ndivyo ambavyo imeandika gazeti Mwananchi Ijumaa ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimeandikwa kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Watanzania waliookolewa warejea na ujumbe mzito, fundi viatu wengine watatu wakwama vitani. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Nipashe limeandika wizara ya madini yabaini ukwepaji kodi mabilioni. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 9. Lakini pia gazeti hili limeandika Rais Kagame amsifu Samia kuwapatanisha mgogoro DRC. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika SMZ marufuku alama ya upinde wa mvua shuleni. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika yaliyomo vifo waumini waliokataa kula Kenya vyafikia 98. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe kwenye ukurasa wake mbele ya habari za michezo limeandika Yanga yafunguka, Rivers itawabeba. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 24. Guardiola mechi tatu kwa ubingwa EPL. Habari katika ukurasa wa 22. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Tulitazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili, maamuzi magumu ya Samia yalivyookoa Tanzania. Ni wapatao 200 waliokwama Sudani katika mapigano yaliyoua 400, asaidia kuokoa raia wa nchi 8 zikiwemo za Marekani, Uingereza. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Rais Samia Kagame waafikiana mambo muhimu, habari katika ukurasa wa 4. Kibano chaja walioua kutesa watu hifadhini, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4.
Lakini pia gazeti hili limeandika Tanzania Japan za saini mikataba ya mikopo nafuu, habari katika ukurasa wa 4. Watu milioni 2.9 kupoteza maisha kwa magonjwa, ajali kazini, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7. Wanaojihusisha na ukatili siku zao zinahesabika, habari katika ukurasa wa 4. Idadi ya waumini waliojiua Kenya yafikia 90, habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika Umi Samia Suluhu Super Specialist Program mkombozi kwa Tanzania, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 10. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Tulitazame sasa gazeti Uhuru, ukweli daima, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Tanzania Rwanda zaongeza ushirikiano mambo manne, kuimarisha biashara, nishati, ujasiriamali, ulinzi na usalama. Rwanda yaisifu Tanzania kutafuta amani ya kudumu DRC. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Majaliwa atoa maagizo tatuzi ya migogoro hifadhini. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Msekwa akoshwa na uongozi wa Dr. Samia, habari katika ukurasa wa 3. Serikali kununua vivuko vidogo Kigamboni, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Mageuzi ranchi za taifa, habari katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika madini yapaisha pato la taifa, habari katika ukurasa wa 2. Hotuba ya bajeti wizara ya madini inapatikana kwenye ukurasa wa 9 hadi ukurasa wa 15. Kampeni ya msaada wa kisheria kuzinduliwa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 16. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru, ukweli daima. Linalo gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumaa ya leo ni Dr. Samia ateta na Kagame Ikulu da, habari katika ukurasa wa 4. Hekta 400,000 zaharibiwa kila mwaka kwa shughuli za kibinadamu, habari katika ukurasa wa 4. Umasikini unatesa Ngorongoro, wananchi wafunguka kushindwa kufanya shughuli za kujikimu kimaisha, waiomba serikali kuhamisha, wasema wameamua kwa hiari yao kuondoka hifadhini ili waweze kufanya shughuli zao za kiuchumi na kuinua kipato ndani ya kaya zao. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako. Lakini pia gazeti Jamvi la Habari limeandika maagizo 12 uimarishaji uhifadhi endelevu, habari ni katika ukurasa wa 4, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa undani zaidi. Tutazame sasa habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili, tunajilipua ni leo Ijumaa, Wydad Casablanca vs Simba saa 3 kamili usiku. Robertinho ashusha mziki wa kikatili, Wydad kukutana na surprise kwao. Mchezo wa kwanza ni Simba 1 Wydad Casablanca 0. Mohamed wa tano, Simba wanarudi kwenye uwanja ambao walichapwa 3-1 na Raja Casablanca. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika Nabi aanza na Mwamnyeto Yanga Sports Club, robo finali CAF ni April 30, Rivers United vs Yanga Sports Club vs Rivers United. Lakini pia gazeti hili limeandika Stand United ya tinga nusu finali. Hadithi ya roho mbaya, vyote vinapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika Chelsea wanamtaka Poche Fasta, habari katika ukurasa wa 18. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika La Liga leo Ijumaa ni Osasuna vs Real Sociedad, mchezo unapigwa saa 4 kamili usiku El Sadar. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti kata ya michezo na burudani. Kwa karibu zaidi na sisi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi. Lakini kubwa, usisahau kuacha maoni yako kwenye comment hapo chini kwa kile ambacho unakitazama na kukisikia kupitia katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV.